Mwenyekiti tangu aingie madarakani hajasoma mapato na matumizi hapa, yani kazi yake labda tu ni kuwa yupo yupo hivyo hivyo, lakini kusema ukweli hamna maendeleo pale. Kwanza hatuna mradi wa kijiji, tuna miradi ya vitongoji. Kuna mradi gani wa kijiji? Kwa sababu huyu kwa kweli ni shida, ni mara ya tatu kutolewa, si mara ya kwanza, na wanamtoka kila siku na wanamfahamu pote. Ila hapa wanaogopa tu watu kuongea. Unajua kabisa kwamba ukiongea basi wakitoka tu waandishi tayari lina wewe, ndio maana wanaogopa, lakini hata ungeuliza wote hapa wanafahamu mapungufu yake.
Nchukue na polisi sasa. Unajua tunaogopa watu wakaongea. Wanaogopa hiyo wakaongea watu. Ukiongea tu unakamatwa.
Naona kama vile mwenyekiti wa zamani anatumia mabavu, maana mpaka sasa analazimisha kuingia ofisini na ambapo alishatangaza zamani kwamba amesimamishwa, lakini huduma zake bado zinaonana anafanya kazi humo, anafanyia kazi humo, na ambapo tumetangaziwa wananchi kwamba ameshasimamishwa kazi.
Mimi kwa jina naitwa Slivester Nalomba. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyarututu. Kuna sitofahamu ambayo imetokea dhidi ya mimi na viongozi wa chama, sio wanachama wote. Kuna tarehe 17 mwezi wa 11, baada ya kuniletea ile barua kunivua wanachama, nikawa nimeipokea, wakatoa sababu zao. Ndani ya zile sababu zao zilizotolewa, nikawa hawakuniita kunihoji kwamba kwa nini 1 2 3, ila wao waliniletea tu mimi barua. Wakasema wamekaa kikao cha kamati ya siasa. Balozi au katibu wa tawi anaweza akachagua mwenyekiti wa kijiji, wa serikali ya kijiji? Panawezekana? Mwenyekiti wa kijiji anachaguliwa na wananchi wote, sio mwanachama. Mwenyekiti waliomchagua ni mimi sina taarifa kwamba walichagua mwenyekiti. Maana kwa mujibu wa sheria mtu anayetakiwa, anayeruhusiwa kushikilia madaraka, mwenyekiti wa kijiji akifanya ubadhirifu wowote ule kisheria, anatakiwa ashikilie mwenyekiti wa kitongoji husika inakoishi ofisi, palipokuwa na ofisi, au kama patakuwa hapapo, inatakiwa mwenyekiti wa kitongoji ndio anayehusika. Sasa na serikali ya kijiji izipitishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.